Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi alqail yu'ti alhikma man yasha'u wa man yu'ta alhikmata faqad utiya khairan kathira wama yadhakkaru illa ulul albab. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam tasliman kathira. Alqail alhikmatu dalatul mu'min ainama wajadaha ahdaha. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hal yajuzu lilmar'ati almuslimati fi shahri Ramadan an tastamala hububa tamna'u alhaydha liajli an tasuma ash-shahra kullahu bila maji'i alhaydhi? Anauliza mwenye kuuliza anasema, je, inafaa kwa mwanamke wa Kiislamu inapofika mwezi mtukufu wa Ramadhani atumie vidonge vinavyozuia hedhi kwa ajili ya kufunga mwezi mzima pasi na kupatwa na hedhi? La ba'sa bidhalika ay istimali almar'ati hadhihi alhububa litaakhiri alhayd. Hakuna jawabu ni kwamba hakuna ubaya wa kufanya hivyo, maana yake kutumia mwanamke huyo vidonge hivyo kwa ajili ya kuchelewesha hedhi. Walakin yambaghi laha an tushawira tabiba almahira, lakini inatakikana amtake ushauri daktari mwenye umahiri juu ya jambo hili, hatta la tadarrara min tanahuli lhububi litaakhiri lhaid, mpaka asije akapata madhara katika kutumia vidonge hivyo vya kuchelewesha hedhi. Faidha haqqaqa laha tabibu lmahiru bianna istimali laha la yadhuruha, pindi atakapomhakikishia hilo daktari mwenye umahiri kwamba akivitumia vidonge hivyo vya kuchelewesha hedhi havitamdhuru mwanamke huyu. Wastaamalatiha wa taakhara alhaidhu fi waqtihi fa inna sawmahu sahihun maqbulun, na akavitumia na hedhi yake ikachelewa katika ule muda wake na akafunga saumu za mwezi wa Ramadhani, basi hakika itakuwa saumu yake ni sahihi na ni yenye kukubaliwa. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.